Ni ploti ambayo kwa sasa imekuwa msichana mrembo na kupiganiwa na makundi mawili ambao wote wanadai kuwa wanachama wa Isiolo Farmers Cooperative Society. Ploti hii inakadiriwa kuwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 ikizingatiwa kwamba inapatikana mjini Isiolo. Kundi la kwanza likiongozwa na Ibrahim J na Abdi Somo lijitokeza na kudai kuwa kamati ya sasa imepelekea kupotea kwa shilingi zaidi ya milioni 4 na pia kuwa na njama ya kuuza ploti hiyo bila idhini ya wanachama wapitao zaidi ya 800. Kilichofuatia ni kundi hili kujitokeza na kuwajibu wenzao huku wakitupilia mbali madai ya kundi la kwanza na kusema wanaochochea uhasama na mgawanyiko katika ushirika huo ni watu ambao wana nia fiche.
Nashangaa mimi nikiwa mtoto mdogo naenda shule ya Wabera, nilikuwa napitia pale naona hiyo hiyo mabati. Baada ya kutoka 2001 nimeona jengo limejengwa limekuwa tofauti, nimefurahi. Pahali makazi babu yangu aliwacha saa hizi imebadilika. Leo hii wao wajamaa wanataka kuturudisha pale pale kwa nyumba za mabati, na nikajiuliza ni kwa nini. Nikakumbuka ya kuwa hapa kulikuwa na ujanja inaendelea wakati wa mbele. Miaka nenda miaka rudi, hatujai sikia cooperative iko na kitu cooperative. Tangu management imechukua, mimi nikiwa kijana mpaka ni saizi niko mkubwa, niko na mtoto. Mtoto wangu saizi atajivunia akienda pale, anajua sehemu ya babu yangu saizi ni gorofa. Ile ni CBD, haiwezi kaa ikawachwa pale ikuwe mabati. Wao vipi leo hii wanakuja kusema hii management haina chochote, imekula. Imekula nini wakati tunaona jengo, wakati account tunaona kuna hela? Wao walikuwa pale kutoka wakati wa mzee Rago. Mmoja wao ambaye anaongea kwa hiyo clip ninamuona alikuwa wakati hiyo, tangu siku hiyo mpaka leo hii mabati, anataka tukae tu kwa mabati. Sisi tukule mabati, watoto wetu wakule mabati. Sasa hivi kiwango ambaye inaingia kwenye account nikikuambia ni kiwango wazimu sana, ambapo tukipata miaka 2 3 hii management ikiendelea pale, sisi tutakuwa mbele, watoto wetu watakuwa mbele, hatutakuwa tunakimbia kuomba bazari kwa makaunti ya watoto wetu watashindwa kusoma. Hii management na hii cooperative ya babu yetu inaweza tusomesha kuanzia leo mpaka mwisho ya watoto wetu. Wakati wao walikuwa wanakodisha hiyo mabati, hawakuwa na account, hawakuwa na document yote, hizo hela ilikuwa inaingia mfukoni mwao. Leo hii wanataka hii management ambaye imejikakamua na imeamua kusaidia sisi jamii, wajane wa mama ambayo wako nyuma yangu, watoto wangu ambaye itawasaidia. Leo hii wanaitaka kuivuruga. Sisi kama jamii, sisi kama wana cooperative ya Sacco ya Pamba tumesema hatutakubali. Mnasemaje?
Hatutakubali kamwe.
Hatutakubali kamwe matapeli watuingilie.
Hatutakubali kamwe.
Apeleka huyu jamaa Abdisalat kotini ambaye alikatalia nyumba, tukamtoa. Baada ya kutoa tukajenga, tukabomoa, tukajenga room mbili, tukakodesha kwa supermarket. Supermarket inatulipa, hatukuwa na pesa wakati hiyo, tulikuwa na pesa kidogo. Yeye alituongezea milioni 1, tukajenga hiyo nyumba, tukakodeshea yeye mwenyewe. Anatulipa 60,000 saa hii. 30,000 anakata kwa akaunti yake, 30,000 anaziweka kwa akaunti yetu. Baada ya kumalizana na wewe, tukapeleka Nyota kotini, ule alikuwa kwa next door. Huyo tukaendelea kotini, kabla hata kotini kuisha, yeye akafa. Kijana yake akaja kwetu akasema, acha tusikizane, kwa vile mzee amekufa, tumalize hii maneno. Tukamwambia utatulipa aje? Akasema tutaandikana agreement vile atawalipa, atatulipa na atahama. Akahama. Sasa walipohama tukapata tenant mpya ambaye anatulipa 100,000 kwa mwezi. Sasa walideposit pesa shilingi 300,000 kwa account, wakafunga ile pale. Sasa juzi wakati walikuwa wanataka kujenga na kufungua ile mabati ile tulipiga, vita ikatokea kwa wakora wengine ambaye wanajiita supervisory na wengine ambaye hata sio members, wakaungana wakafanya vita pale, ile nyumba ikasimama.
Kwa majina naitwa Arson Duranera, Mimi ni mmoja ya beneficiaries ya Isiolo Cooperative Sacco. Is only this regime ambayo imeweza kuleta consensus kati ya tenants wengine, kama vile kulikuwa na Nyota Hardware. This management iliweza kuongea naye na akaweza kutoka na hiyo mahali ikabaki wazi, and I think hiyo ndio chanzo kubwa ya ile shida saizi iko, because kila mtu ako na interest ya kuleta nani atakuwa mpangaji ama financier itakuwa ni nani. So interest imekuwa iko juu, lakini pamoja na all hiyo mambo yote ya interest, lazima supervisory wajue kuna kitu inaitwa sheria. Lazima members pia wajue kuna kitu inaitwa sheria. Election ile ilifanyika na management ikachaguliwa. Management iko na jukumu yake kisheria. Hakuna sacco iko tofauti na sacco ingine. Sheria za SACCOs ni sawa zote katika nchi ya Kenya. Management iko na ruhusa ya kufanya transaction on behalf of the members. That's why wamechaguliwa. Supervisory kazi yao ni kuwafanyia auditing. So hakuna vile supervisory itaingilia jukumu ya management.
Jina naitwa Said Omar, mimi ni member ya hii SACCO, na kuna allegation ambayo imefanywa hapo na inakaa kama false allegation, kwa sababu Abei mwenyewe ni acting treasurer. Hakuna pesa venye inaweza toka bila signature yake, na kama kuna pesa ilitoka inamaanisha yeye mwenyewe alihusika, alikuwa mmoja wao. Kwa hivyo ako na ushahidi ya kutosha na kuna sheria, kuna utaratibu. So yeye mwenyewe no treasurer, kama kuna pesa ilitoka inamaanisha yeye mwenyewe ako ndani ya hiyo mambo. Kwa hivyo akuje na hiyo ushahidi.
Jina mimi naitwa Rose Colon. Niko hapa kuwakilisha mamangu ambaye ni memba ya hiyo society, ambaye ni mzee sasa hata hawezani kutembea. Hiyo society tulikuwa tumesahau, imesahaulika. Ila hii wa viongozi tulichagua sasa ndio wametuonyesha kila kitu na wanazungukia kujua kila memba. Ilikuwa kwetu imekuwa historia, wamesahau kabisa. Saa hii ndio tumeamuka. Tungependa hii kamati wazidi kutusaidia na kutufungulia njia, kwa sababu wametufungulia macho, hata nyumba mpya wameweka kila kitu. Sasa tumeridhika, tumeona tutafaidika. Na hata sasa hakuna haja watu kuingilia kupigana na hii kamati, kwa sababu sisi kama members tumechagua hawa kamati, wametuonyesha njia. Na hata hakuna haja wanafungia dividends, waweze kupatia wakina mama kabla waja kufa kukosa haki yao, waweze hata kuonja. Hayo tu mimi nasema hii kamati tumetosheka naye, wasaidie sisi.
Management ya chair lady Fatuma Dair imeweza kuleta mabadiliko na imeweza kuleta maendeleo na imeweza kuwa na uwazi kwa ripoti ambaye tuliweza kutoa kama task force.
Tulikuwa tukijua tunapeleka hiyo kazi ile njia tunatakikana sisi pamoja na wanachama ya SACCO, sisi tuko pamoja. Serikali wajue wamulike hawa ile wizi wanataka kuendesha kina Ibrahim J, Abdisomo, Abei, wale ambaye hatujui wanatoka wapi, wanachukua wasee wengine ambaye hatujui, walitusingira, walitukataza kazi. Kwa hivyo ile press tunatoa leo, wachukulie hawa hatua.
Wa wenzangu ambao walitoa statement, hatuna shida kama hizo information yote waliweza kupeana, wako na uhakika naye, waweze kuandikisha hizo report kwa DCI, ndio pia tuweze kujua hiyo milioni 4 vile ilikulika na nini, they table evidence, na waweze hiyo mambo iweze kufikishwa kotini. Lakini mambo ya kuharibiana majina kwa varanda, hiyo sitakubaliana naye kwa sasa na haitakuwa. So mi ningependa kuomba wacha tujumuike pamoja, tufanye kazi na tufuate sheria na tusiwe na self interest mingi. Self interest yetu iwe ni members wa SACCO wote. Asante.
Kisheria na bylaw yetu ya society, management unaweza uwezo wa kurent nyumba na kulease. Eh? Management ilichaguliwa na members kwa sababu any property of Isiolo ya hiyo SACCO ni management ndio wako na power ya kulease. Na sisi, mimi nikiwa kama management, ninaomba hawa watu wang'oe hiyo mabati, hawa watu tulilizia nyumba yao waendelee na kazi yao.